Na umenipongeza, asante sana. Kwa kweli, kiufupi, Benjamin William Mkapa ameniacha katika wakati mgumu, kwa sababu bila yeye nisingekuwa waziri, nisingefika hapa mpaka sasa nikiwa rais. Yeye ndiye aliyenisindikiza mpaka nikawa rais. Kwa kweli hicho ni kifo cha Watanzania kiujumla. Tuna majonzi makubwa na tuna masikitiko makubwa kwa kweli, kwa kufiwa mheshimiwa mkubwa kama yule wa muhimu kwangu. Najisikia vibaya na sina amani kwa mpaka sasa, nina huzuni kubwa kweli, sio peke yangu katika nchi ya Tanzania na katika mikoa yote ya nchini. Tushikamane kwa pamoja katika kuionzi hii nani huu msiba wa Mheshimiwa William Mkapa, kwa sababu ametuacha katika kipindi kigumu. Kwa kweli nasikitika, na mazishi yanafanyika kesho. Tunawatakia kila laheri, tuje kwa pamoja tushikamane katika hili, na mtanguliza Mungu mbele, ailaze roho ya marehemu Benjamin William Mkapa katika siku ya leo tutakapomzika kesho. Mungu wetu amtangulie mbele kwa kazi kubwa aliyotufanyia mpaka sasa ametuacha. Amefanya kazi kubwa kweli, amepigania katika taifa letu katika utawala wake wa urais wa awamu ya tatu mpaka akamwachia madaraka Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Tumetoka naye mbali, mshauri mzuri, unapokosea na kukosoa live, na mpaka sasa ametuacha. Naishia kusema Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema, amina. Hiyo pole kwa wote katika nchi yetu ya Tanzania. Majonzi, tuna majonzi makubwa kweli.